Ukisikia sauti hii you notice that the bando iko kwa hewa ndani ya Seeker TV Online, so here we go. Leo hii hapa ikiwa tarehe 30 Mei, yani tarehe 30 mwezi wa 5, nataka nikujuze habari kubwa iliyowahi kutokea Afrika katika nchi ya Liberia, na ni kumhusu rais wa saba wa Liberia aliyechukua madaraka kutoka kwa Samuel Doe na kuiongoza nchi ya Liberia kuanzia mwaka 1997 mpaka mwaka 2003. Najua unajiuliza kwa nini leo hii hapa iwe ni rais wa saba wa Liberia na sio mtu mwingine. Sasa fanya una subscribe alafu let's continue. Huyu tunayemzungumzia leo hii hapa anaitwa Charles MacArthur Ghankay Taylor, maarufu kama Charles Taylor, ambaye ndiye rais wa saba wa nchi ya Liberia aliyeiongoza nchi ya Liberia kuanzia mwaka 1997 mpaka mwaka 2003. Mwamba alizaliwa mwaka 1948 katika jiji la Arlington, Montserrado nchini Liberia, na baadaye yeye na wenzake wakachukuliwa kama watumwa na kupelekwa USA. Na akiwa huko alifanikiwa kupata elimu mwaka 1977 akatunikiwa shahada ya uchumi katika chuo kikuu cha Bentley nchini USA. Baada ya hapo akafanya maamuzi ya kurudi nchini Liberia na kufanya kazi katika serikali, ambapo alikuwa katika kitengo cha mkurugenzi wa utawala wa huduma za kijumla. Wakati huo nchi ya Liberia ilikuwa ikiongozwa na Rais Samuel Doe ambaye alipata madaraka kupitia mapinduzi ya damu ya mwaka 1980. Let's go to mwaka 1983. Bwana Charles Taylor alipiga dili la pesa ndefu sana nchini Liberia, hii tunaita uhujumu uchumi. Alipiga zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1, na Mr. President Samuel Doe akagundua hilo na kumtuhumu mwamba. Taylor akafunguliwa mashtaka na kuwekwa jela kwa muda wa mwaka mmoja huku akiwa anasubiri mashtaka yake kufunguliwa. Baada ya kuona kesi hii hapa itakuwa kubwa, Mr. Charles Taylor akaamua kutoroka jela na kukimbilia nchini Marekani kabla hajapelekwa kufunguliwa mashtaka hayo hapo. Na baadaye akaja kuibukia katika nchi ya Libya ambapo alianzisha kikosi cha taifa cha kizalendo cha Liberia, yani National Patriotic Front of Liberia, NPFL. Na kikosi hicho hapo kilikuja kuivamia nchi ya Liberia mwaka 1989, na vikosi vya Mr. Charles Taylor viliendeleza mapigano mpaka mji mkuu wa Monrovia mwaka 1990, lakini jitihada hizo hazikuzaa matunda kwani kulikuwa kuna upinzani mkali. Lakini jambo kubwa lililotokea katika mapigano hayo hapo, Mr. Samuel Doe ambaye alikuwa rais kwa wakati huo hapo aliuawa katika mapigano hayo, na hapo nchi ikabaki ikiwa haina rais, ikawa ni nchi ya vita tu. Miaka 7 baadaye makundi yenye silaha kali yakapigana vikali, na hii ilikuwa ni vita wenyewe kwa wenyewe iliyopelekea vifo zaidi ya watu 150,000 na nusu idadi ya watu nchini Liberia wakawa wakimbizi. Japo chama cha Charles Taylor yaani NPFL hakikufanikiwa bado kuchukua mji mkuu, lakini ilikuwa imeshafanikiwa kuchukua baadhi ya vijiji na rasilimali asilia tajiri. Vita ilikuwa kali kinoma mpaka ikasambaa katika nchi jirani kama vile Sierra Leone na nchi baadhi za Afrika Magharibi. Hivyo nchi jirani zikaingilia kati kwani zilianza kuathirika. Na mwaka 1996 ukasainishwa mkataba wa kulinda amani, ambapo mkataba huu ulipelekea kuandaa uchaguzi mwaka 1997. Hapo kumbuka nchi imekaa bila rais kuanzia mwaka 1990 baada ya Doe kufariki mpaka mwaka 1997. Can you imagine? Japokuwa mchochezi wa vita na machafuko alikuwa Taylor mwenyewe, lakini ndiye aliyefanikiwa kushinda uchaguzi huu hapo. Japo wapinzani walimtuhumu kuwa amehonga wapiga kura na kutoa zawadi kwao, kwani wengi wao walikuwa maskini na wasiojua kusoma, lakini alishinda uchaguzi huo kwa zaidi ya asilimia 75. Mr. Charles Taylor baada ya kuingia madarakani, jambo la kwanza aliunda jeshi upya, akawajaza watu wake aliokuwa nao kwenye chama chake cha NPFL. Vyama vya upinzani baada ya kuona hilo vikaanzisha fujo na mapigano ya risasi hasa katika mji mkuu wa Monrovia. Serikali duniani kote zikaanza kumtuhumu Taylor kama ndiyo sababu ya yote hayo, kwani alikuwa akiwasaidia waasi mbalimbali kufanikisha uasi wao kama vile nchini Sierra Leone. Na mwaka 2000 Baraza la Umoja wa Mataifa liliwekea vikwazo Liberia, jambo lililopelekea maisha magumu, hivyo kutengeneza vita ya wao kwa wao tena, na Taylor akatumiwa kwa kukiuka haki za binadamu na zaidi katika mahakama kuu ya dunia. Pia mahakama ya Sierra Leone ikafungua mashtaka juu ya Charles Taylor.
Baada ya Charles Taylor kuona mambo yamekuwa magumu, akaamua kutoroka na kukimbilia nchini Nigeria mafichoni, na hii ilikuwa ni mwaka 2003. Machi 2006 serikali ya Liberia ikaomba Taylor kurejeshwa na nchi ya Nigeria ikaahidi kutekeleza hilo. Charles Taylor alivyoona mambo yamekuwa magumu zaidi nchini Nigeria, akapanga mpango wa kutoroka na kukimbilia nchi nyingine, lakini ilishindikana na kufanikiwa kukamatwa, hivyo kurudishwa nchini Liberia akiwa chini ya mikono ya wanajeshi wa Nigeria. Baada ya kukamatwa alipelekwa The Hague, yani mahakama kuu ya dunia. Na mwaka 2007 June kesi yake ikaanza kusikilizwa licha ya Taylor kukataa kufika mahakamani katika kikao cha ufunguzi wa kesi hiyo hapo. Kumbuka mwaka 2003 wakati Charles Taylor anatoroka nchini Liberia alikuwa bado ni rais. Hivyo wakati anarudi mwaka 2006 nchini Liberia, nchi ya Liberia ilikuwa bado haina rais. Jambo lilopelekea mwanamama Ellen Johnson Sirleaf kuchaguliwa kuwa rais aliyeongoza nchi ya Liberia kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2018 na kuwa mwanamke wa kwanza katika bara la Afrika kuwa rais. Mchakato wa kesi ya Taylor ulifanyika polepole katika mahakama ya The Hague, na mahakama ilisikiliza zaidi ya mashahidi 91 waliotoa ushahidi juu ya Charles Taylor mpaka mwaka 2009 Februari. Na Julai 2009 Taylor alitoa ushahidi wake na kukana mashtaka yote dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kuwachukua watoto jeshini, amri za kukata mikono raia, kuua na kujeruhi, pamoja na biashara haramu inayojulikana kama Blood Diamond. Kesi ikaendelea kusikilizwa mpaka mwaka 2012 tarehe 26 Aprili, ambapo mahakama ilithibitisha kuwa Charles Taylor ana hatia katika mashtaka yote 11 yakiwemo ya kiuhalifu, uhujumu uchumi na zaidi. Na tarehe 30 Mei mwaka 2012, yani tarehe kama hii ya leo, Charles Taylor alihukumiwa miaka 50 gerezani akiwa na umri wa miaka 64. Kiufupi tunaweza kusema ni kifungo cha maisha kutokana na umri aliokuwa nao. Mr. Charles Taylor hakukata tamaa kabisa. Tarehe 26 Septemba mwaka 2013 aliwasilisha rufaa ya kesi yake, lakini ilikataliwa na hukumu ikabaki pale pale, yani hukumu iliyotoka tarehe 30 Mei mwaka 2012 ya miaka 50 jela. Na mpaka muda huu unapoitazama video hii hapa, Mr. Charles MacArthur Ghankay Taylor bado yupo katika gereza la HM Prison Frankland lililopo nchini Uingereza. Gereza hili limepewa jina la utani, yaani Monster Mansion, kutokana na watu waliofungwa hapo ni wauaji, wabakaji na majangili, na lina wafungwa wasiozidi 1000. Apart from that, Seeker Boy hashtag amazing presenter, that is my name. Hii hapa ni Seeker TV Online kwenye session yako pendwa ile ile ya The Bundle. Leo hii hapa ni maana umeenjoy kusikia bonge moja la story, bonge moja la event fulani hivi ambayo imetokea huko nyuma hivi tarehe 30 Mei. Sina kingine cha kuongeza mount, just keep watching on it and don't forget to subscribe.
Defense did not specify what sentence you. Mr. Taylor, for the foregoing reasons, the trial chamber unanimously sentences you to a single term of imprisonment of 50 years